Kwa nini waandishi wengi wa habari wanapoteza uhuru wao wa kazi? Hilo ni swali mtu amenitumia DM. Swali gumu kabisa. Mi nilimjibu sijui. Nikamuuliza wewe unahisi kwa nini? Tukachat chat huko. Kwa hiyo mnaomba na wewe uniandikie hapo. Kwa nini unadhani waandishi wengi wanapoteza uhuru wao wa kazi? Vitu ambavyo unaweza ukavifikiria tu vichache, japo sio vyote, kila mtu atakuwa na majibu yake katika hili, na uhakika kabisa kila mtu ana jibu lake. Wengine labda cha kwanza kufuata mkumbo, ile kama nilivyosema anaandika tu habari kama mtu mwingine, hafanyi uchunguzi wake, anaiga wengine sauti, anafuata trendi, vitu kama hivyo. Labda iko unamnyima ile uhuru wake wa kazi, lakini inaweza ikawa haitoshi. Kuna swala la shinikizo kutoka kwa mabosi zake, kama ni mhariri au mmiliki wa chombo cha habari, kwamba labda story hiyo msiandike, story hiyo muandike hivi, story hii usifanye hivi, ibaki upande mmoja. Hiyo inaweza kawa sababu nyingine. Kuna hofu, inaweza kawa sababu nyingine, aidha ya kupoteza kazi au ya kupoteza ile fursa ya kupoteza kazi. Kwa mfano kama mhariri wako akikwambia msiandike hiyo, na wewe ukataka kusema uandishi wa habari ndio unanifundisha hivi, kwa hiyo unaweza kawa una hofu ya kupoteza kazi. Lakini pia unaweza kawa umeenda kwenye trip fulani labda ya kwenda kufanya uchunguzi ya kitu fulani, labda mmeenda na hilo shirika, let's say shirika au ofisi ya serikali imewapeleka kule na ukagundua mambo mengi. Kwa hiyo ukasema hapana, uandishi wa habari unataka nifanye hivi. Kwa hiyo labda unaweza ukawa na hofu kwamba nikiandika hivi kama ambavyo inastahili kwa wananchi, naweza nikakosa fursa ya kusafiri nao labda siku nyingine, kwa hiyo nikakosa vitu kama per diem na kitu kama hicho. Nyingine, kutegemea tu presi na sosi zile zile kila siku, wewe ujiongezi hata kidogo, wewe kila siku unategemea tu vyanzo hivyo hivyo kwamba kiongozi kasema hivi, kiongozi huyu. Au labda nyingine ni kwamba kukosa msimamo wa kitaaluma, kwamba hii ndo misingi yetu ethics, lakini mimi nitaandika hivi. Lakini kwa kweli ni swali gumu ambalo linahitaji majibu kutoka kwa kila mtu. Kwa hiyo nakurudishia kwako, kwa nini? Unaweza kukwambia tu usikubali kupoteza uhuru wako, kwa sababu uhuru wako unaanzaga kupotea kidogo kidogo. Lakini ukaniambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki. Hebu nisikie kutoka kwako. Kwa nini waandishi wa habari wanapoteza uwezo wao ule wa kufanya kazi?